Sijui kitu gani ambacho wamekiangalia kwenye hayo maboresho, lakini kuna muda mrefu sana walikuwa nao kabla hata ligi kumalizika kuyafikiria hayo maboresho na kufuatilia ni kitu gani ambacho kilikuwa na mapungufu kwa msimu wa mwaka jana ili waweze kukiongeza kwa msimu mwaka huu kwenye eneo la tuzo. Lakini ni kwa muda mfupi sana wamefanya hayo maamuzi ya kusogeza mbele na kutoa utaratibu ambao tuliuzoea kwa miaka mingi, na si tu katika shirikisho letu, bali katika mashirikisho mengi makubwa duniani. Sasa hivi shirikisho la mpira wa miguu nchini England tayari lilishamtambulisha mchezaji bora wa ligi ambaye ni Phil Foden, mchezaji bora kijana Cole Palmer, goli bora tushaona kwa upande wa Alejandro Garnacho. Sasa hivi shirikisho la mpira wa miguu nchini Hispania upande wa La Liga tushaona mchezaji bora wa ligi ambaye ni Jude Bellingham. Kwa hiyo tayari kuna mashirikisho mengi makubwa duniani yameshawatambulisha wachezaji wao ambao walistahili kupata tuzo baada ya mikiki mikiki ya msimu huu ambao umemalizika. Na ndio utaratibu ambao hata mwaka jana mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union ambao Yanga, mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga ambao ulifanyika kule Tanga, ndio ulikuwa ni mchezo ambao ulimalizika, baadaye tuzo zikaenda kugaiwa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umeshtua watu wengi kwa sababu haijawahi kutokea kwa upande wa shirikisho lolote lile. Labda mimi sija.